Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, leo bwana tumeamua kumzungumzia Mama Dangote kuhusiana na posti ambazo ameweza kuziposti.
Yep. Sure.
Na sisi tukaona si vibaya.
Si mbaya.
Si vibaya bwana kuja kuongelea hapa angalau kidogo. Sasa tunafahamu bwana Juma Lokole alipewa gari siku za hivi karibuni na Diamond Platnumz, sio?
Yep, kabisa.
Na aliposti videos ambazo zinaonesha akifurahia kweli kweli gari amepewa, na niliona ICU waliweza kumfanyia interview akamwambia tunaomba makabrasha, makaratasi, tunaomba kadi ya gari tuone jina lako pale.
Okay. Mm. Okay. Yale nani ya kuaminisha kadi ya gari. Okay. Mm.
Na Juma Lokole alitoa kadi, alitoa gari, alitoa kadi, alikuwa pale kwenye gari yake pale, kadi yake iko pale, akaitoa akaonesha ni kweli majina ni yake.
Okay. Okay. Ili kwa sababu watu wanakuwa wanahisi Mondi anakuwa anafanyia janja janja.
Yes, ndio kamanda Mtimkavu yuko pale, ni mtu ambaye anafanya naye kazi.
Yeah. Mm.
So akasema mimi bwana sijawahi kumwamini Diamond.
Okay.
Yaani sijawahi.
Hata siku moja.
Ni janja janja tu labda anazifanya. So baada ya Juma Lokole kuwa ametoa hiyo kadi ya gari kwamba bwana hii hapa kadi, imeandikwa kabisa sijui na jina lake lile, au sio?
Mm. Mm. Okay, yeah.
Nali nikaona Sudi Brown, nali huyu kamanda Mtimkavu Kwisa amekubali.
Yep. Mm. Na akasema kwamba kumbe ni kweli.
Akasema kumbe ni kweli bwana. Kwa mara ya kwanza nimeamini kwamba Diamond ametoa gari.
Nimeamini.
Lakini vile vile Issa Azam pia ni alipewa gari na akaonesha pia kadi yake imeandikwa kabisa jina lake na nini na vitu kama vile, au sio?
Yeah. Kadi. Yep, kabisa.
Sasa Mama Dangote bwana ameposti hapa picha ambayo inamuonesha Juma Lokole akiwa kwenye hiyo gari, amepiga picha nini safi, si unajua tena kwa juu.
Kwa juu.
Alafu akaja Mama Dangote akaja akaandika Lokole, alafu akaweka new car.
Mm. Okay.
Juma Lokole hapa akaja akasema kwamba asante mamangu kipenzi, asante mamangu kipenzi, bila wewe sisi mjini kwamba bila wewe sisi hapa mjini tungekuwa vibaka. Anasema asante kwa kutuletea bosi wetu mwenye roho ya kipekee. Alafu akaweka emoji za kushukuru. Akasema mimi mama nakupenda mno.
Mm. Kwamba mama bila wewe Juma Lokole ningekuwa bado niko FM Academia, sija Academia.
FM Academia.
Ningekuwa kule nacheza bado muziki au ningekuwa hata siko kule niko mtaani nikibaka. Kwa mama asante sana kwa kutuletea bosi ambaye ana moyo wa kipekee, anaweza kutusaidia, anatuthamini. Unajua mtu siku yako ya kuzaliwa unapewa zawadi ya ndinga, nje ya mshahara bado tena pesa unapewa.
Una ndugu yoyote ambaye anaweza kufanya hivyo?
Hakuna kabisa. Piga wagaragaza, amka, sinzia, kufa, fufuka, dunia tengenezwa mpya. Labda inaweza katokea, lakini hivi hivi hapana. Wewe jiulize bado
Ukitathmini wajomba, mashangazi, mababa wadogo, unaona hata kuletea baskeli.
unaona kabisa hakuna hata hakuna kabisa. Yaani ndo wale hata kwenye mahafali yako wanakuja, hali ni ngumu, sema tu nimefika tu, yani nije tu nikusalimie nione tu, usije ukanilaumu, hana kitu. Unajua zile kwamba mjomba utakuja, tutakuja, afu unajua mjomba anakusogelea, hali mbaya. Nani ya kushangaza, na mjomba wako naye anaumwa. Unajua zile
Njoo piga picha, njoo piga picha.
piga picha, kupiga tu picha, lakini akwambia na msosi atapiga ambao umechanga wewe la yeye hajatoa chochote.
So Juma Lokole anasema kwamba bila Mama Dangote basi anadhani angekuwa ni kibaka tu mtaani, au sio?
Maisha ingekuwa ni magumu sana kwake.
Maisha angekuwa ni magumu sana kwake. Na ni kweli.
Yeah.
Watu wanategemea Diamond bwana.
Kabisa, sababu kama hapo Mondi anakulipa mshahara, anafanya nini kila kitu, mpaka vitu vidogo, vitu kama hivi vidogo vidogo tu, sikukuu eti siku ya kuzaliwa unapewa zawadi ndinga. Lazima ushukuru sana, useme da kweli hapa niko sehemu sahihi.
Sasa hapa comment za watu hapa ni nyingi. Huyu anasema kwamba Juma Lokole maneno kidogo lakini yana maana. Kwa sasa kwamba asante mwanangu. Wewe umeongea sasa kwamba shua mimi nadhani jitihada ndizo zimefanya ndo zimekufanya uwe hivyo leo. Alafu akaandika power kwamba Juma Lokole jitihada zake ndo zimemfanya mpaka akapewa ndinga, sio?
Mm. Sawa kabisa.
Ya, kwa sababu kuna watu wengi wanaomshabikia Diamond lakini ndinga hawapati.
Wengi sana. Na hawapei kwa sababu yani kujituma na baadhi yani unajua kuna vitu Sifa ya mtu hadi kupewa zawadi kwamba wewe nikupatie, unakuwa amekuangalia, sio kukupa tu kwamba labda tu kwa sababu eti ni siku yako ya kuzaliwa akupe. Wangapi washasherehekea pale Wasafi sikukuu za kuzaliwa na ni siku zao za kuzaliwa lakini hawapewi?
Wengi sana.
Wengi sana. Lakini sasa inategemea nakupa wewe kwa sababu una faida fulani, kuna kitu ambacho unachokifanya, unajituma katika engo fulani, acha nikuzawadie.
Acha nikuzawadie. Huyu hapa mwingine anasema kwamba Juma Lokole, ungekuwa kibaka. Anasema kwamba na ulivyo rojeka kabilinganya lililochemshwa usingeweza. Sema labda ungekuwa mtengeneza kucha.
Kama ni mtepetepe sana yani.
Kwamba tulivyorojeka kama bilinganya lililopikwa usingeweza.
Kwa maana ni mlaini laini sana yani, hiyo kazi inahitaji watu wababe.
Laini laini sana. Watu wa babe.
Yani ukiona akishuka tu hivi sasa tayari. Kama ile movie gani ile ya kibongo ile ilikuwa ni ya kina Kitale.
Ile maneno ya kuambiwa.
Ya maneno ya kuambiwa. Yule mshikaji anaitwa Ikram.
Ikram.
Kwa mshikaji mmoja unakuta wewe una sura hivyo, afu mwili wa hivyo, unaweza kufanya kazi ya ukibaka. Lakini kama kina Juma Lokole hivi, kweli asingeweza.
Mwingine akaja akasema Juma Lokole, wewe ungelikuwa kibaka walai. Kijana kwamba vijana wangeku jamani, hapa kidogo wamemtukana. So ameandika maneno ambayo sio. So huyu hapa mwingine akasema kwamba eti unapiga picha tu, gari utarudisha dukani. Anasema kwamba ndo kwa maana haubadilishi namba, kwamba ndo maana sasa ndo ameandika eti ndo kwa maana, lakini anasema kwamba ndo maana haubadilishi namba.
Okay. Oh.
Anasema kwamba wewe unasemaje hapo? Tutaamini ukibadilisha hiyo namba Juma Lokole.
Kwa bado namba ni haijaweka na plate number.
Hajaweka plate number. Sasa ndo kitu ambacho hata Issa Azam pia anasema namba yake haitoi.
Yep.
Yaani alionyesha plate number ipo, lakini akasema ile namba ile haitoi, gari itatembea hivyo kwanza kama mwezi mzima kuonesha kwamba hii gari ni mpya bado.
Okay. Okay. Kwa ni mbinu za kijeshi.
Mbinu za kijeshi. Huyu hapa sasa kwamba hapo kwa kibaka kuna kaukweli fulani hivi, maana sivyo kwamba maana sivyo ulivyojazania. Maana nini?
Ulikojazia
Au alimaanisha kwamba sivyo maana sivyo ulivyodhani. Wanaume wangejidaida jamani.
sio Kiswahili hiki sijui.
Hiki ni kakabira. Wesa kwamba huyu jamaa atakuwa ni mpumbavu kweli, maana haiwezekani dume zima rijali kuvaa kinguo cha hivyo bwana. Huyu mwingine akasema kwamba jamani, lala mtoto pumzike. Kwa sababu kwamba maskini akipata mtaa utanuka mkojo na mavi wote.
Kwa maskini akipata unanuka mavi.
Mtaa wote unanuka mkojo na mavi.
Kwa nini sasa jamani?
Oya bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.